Jamaatu da'wati kathurat al'an والدعاة إلى الله كثروا ولكن الاستجابة قليلة فما السر في ذلك؟ Swali muhimu sana hilo. Swali nambari 16 linasema jamaatu da'wati kathurat al'an, makundi ya ulinganizi yamekithiri hivi sasa, makundi yako mengi yenye kulingania. Waduatu ila Allahi kathuru, na walinganizi wenye kulingania kwa Allah pia wamekuwa wengi. Maduati wako tele, mashekhi wamejazana kila mahali, kwenye marakizi, kwenye misikiti, kwenye mitandao ya kijamii huko mashekhi wako wengi. Sasa muulizaji anasema walakin alistijabatu qalilatun, lakini mwitikio ni mdogo, mwitikio ni mchache. Fama sirru fi dhalika, ni ipi siri katika hilo? Makundi mengi, walinganizi wako wengi, lakini bado mwitikio katika dini ni mdogo. Watu wengi bado wako nje ya misingi ya dini, hawaishi kwa mujibu wa Uislamu na kwa mujibu wa mafundisho ya Qur'ani na ahadithi za Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ni watu wachache sana katika miji yetu ambao wanajikurubisha na mambo ya kidini. Kundi kubwa la Waislamu liko mbali kabisa na dini. Sasa mwitikio wa watu kwenye dini ni mchache. Fama sirru fi dhalik, Sheikh anaulizwa ni ipi siri katika hilo? Kuna siri gani hapo? Jim, aljawab, Sheikh anajibu naqul awalan, sisi tunasema jambo la kwanza. Sikiliza vizuri majibu ya Sheikh wetu hapa hafidhahu Allah ta'ala. Nahnu la nushajji'u ala kathrati aljamaati fi ad-da'wati wa ghayriha. Nahnu, sisi, la nushajji'u, hatuhamasishi, ala kathrati aljamaati, juu ya kukithiri makundi, fi da'wati, katika da'wa, wa ghairiha, na katika isiyokuwa da'wa. Utaratibu wetu, Sheikh anasema, sio kuhimiza kukithiri makundi, hapana. Nahnu nuridu jama'atan wahidatan sadiqatan tad'u ila Allahi ala basira. Sheikh anasema sisi tunataka kundi moja ambalo ni la kweli lenye kulingania kwa Allah juu ya ilmu, ala basira, juu ya ilmu na utambuzi. Anaendelea Sheikh wetu hafidhahullah, amma kathratul jamaati, ama kukithiri makundi mapote, wa kathratul manahiji, na kukithiri mifumo ya kuendesha dini, wa kathratul manahiji, na kukithiri mifumo, fahadha mimma yusabbibu alfashala wan-nizaa. Sheikh anasema hakika jambo hili ni miongoni mwa mambo ambayo yanasababisha kufeli na mizozo. Makundi yanapokuwa mengi, hatima yake ni mizozo na watu kufeli. Kisha analeta adilla shekhe wetu hapa akisema wallahu ta'ala yaqul, na Allah ta'ala anasema kama ilivyokuja katika suratul Anfal aya 46, wala tanaza'u fatafshalu wa tadhhab rihukum, na wala msizozane mkashindwa na ikapotea nguvu yenu. Wala tanaza'u, na wala msizozane, fatafshalu, na mkashindwa, watadhhab rihukum, na ikapotea nguvu yenu. Waqala azza wa jal, na amesema Allah azza wa jal, wala takunu kalladhina tafarraqu wakhtalafu, na hiyo ni suratu Ali Imran.
Aya ya 105, wala takunu kalladhina tafarraqu wakhtalafu, na wala msiwe kama wale ambao wamefarikiana na wakakhtalafiana. Waqala jalla dhikruhu, na amesema tena ambaye umetukuka utajo wake. Akaleta aya nyingine pia katika sura hiyo hiyo, sura Ali Imran, aya inaendelea, kwa maana ni aya ya juu yake ya 103. Wa'tasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu, nashikamaneni na kamba ya Allah, hablullahi dinullahi, jami'an, nyote kwa pamoja, wala tafarraqu, na wala msifarikiane. Sheikh anaendelea anasema, nuridu jama'atan wahidatan, tunataka sisi kundi moja, takunu ala almanhaji sahih, ambalo litakuwa hilo kundi juu ya mfumo sahihi, wa da'wati sahiha, na litakuwa juu ya da'wa iliyokuwa sahiha. Tunataka kundi moja tu ambalo limesimamia mfumo wa haq, almanhaju salafi, na da'wa yake ni da'wa sahiha. Anasema hatta walau tafarraqat fil buldani, hata kama lau likitawanyika hilo kundi katika miji, hatta walau tafarraqat fil buldan, hata kama lau litatawanyika, litasambaa hilo kundi katika miji. Na ndivyo walivyo ahlu sunna, ni kundi moja kwa sababu linaafikiana katika kisima kimoja cha kuchota dini, lakini wametawanyika katika miji mbalimbali, katika nchi mbalimbali, lakini wanaafikiana katika manhaji yao. Sasa vile sio vikundi, kwa kuwa wao ni wamoja, lakini wanaishi maeneo tofauti tofauti. Kwa nasema hata walau tafarraqat fil buldani, hata kama lau ikitawanyika hiyo jamaa katika miji, si tatizo hilo. Kwa nini? Fa inna marji'aha wahidun, kwani hakika marejeo yake hilo kundi ni mamoja, wote wanachukua sehemu moja, min alkitabi wa min as-sunnati wa min fahmi salafi al-umma, wanachukua ilmu kwenye Qur'an, kwenye sunna na kupitia ufahamu wa wema. Fa inna marji'aha wahidun, kwani hakika marejeo yake hilo kundi ni mamoja. Sheikh anasema wayuraji'u ba'dhaha ba'dhan, na wanarejea baadhi ya kundi hilo kuwarejea wengine. Wayuraji'u ba'dhaha, na wanawarejea baadhi ya kundi hilo, ba'dhan, kuwarejea wengine, wao kwa wao wanaulizana masail, wanaondosheana mishkilat, wanaulizana wao kwa wao. Hilo kundi la haki hilo, wanarejeana wao kwa wao. Tukitatizika jambo, basi tuna maulama wetu na mashekhe zetu wako maeneo mbalimbali, tunawauliza na wao wanatuondolea mushkili wetu. Na ikiwa na wao hawajapata jawabu, wanawauliza walio juu zaidi. Wa hakadha tulabul ilm min ahli sunnati salafiyin, wanarejea ilmu kwa pamoja, wala mtu haminyani kwenye masala asiyoyajua. Atasema sijui, lakini kuna mwenzetu bwana fulani, yeye ni mtaalamu sana wa masala hayo, hebu chukua namba yake muulize, au tumpigie hapa tumuulize, au tumtumie ujumbe, au tumtafute katika email yake, wa hakadha. Ndivyo walivyo ahlus sunnati wal jamaa. Wayuraji'u ba'daha ba'dha, na wanawarejea baadhi ya kundi hilo kuwarejea wengine. Fayastamiddu Ba'dhuha min ba'dhin, na wanapata nguvu baadhi ya kundi hilo kutoka kwa wengine. Fayastamiddu ba'dhuha min ba'dhin, na wanapata nguvu baadhi ya kundi hilo kutoka kwa wengine. Ahlu sunna ni wamoja. As-sunni salafi aliyekuwa katika mashriqi al-ardh, basi yeye ni ndugu kabisa na mtu mwingine ambaye ni sunni salafi aliyekuwa katika magharibi ya ardhi. Na akisikia kuna ubaya umemkuta ndugu yake aliye huko mashariki ya ardhi na yeye yuko magharibi ya ardhi, lakini ndugu yake fil aqida was sunna was salafia, anaumia, utadhani matatizo yale kayapata yeye. Na akisikia ndugu zake salafiyin wamefanikiwa katika da'wa, mambo yanakwenda, wana masajid, wana marakiz, kuna durusi zinakwenda, anafurahi na kuona ule ni ushindi wa pamoja. Hivyo ndivyo walivyo as-salafiyun, ndio utaratibu wao. Matatizo ya wenzao ni matatizo yao, na furaha ya wenzao pia ni furaha yao. Watu wanaishi katika mtindo wa kutiana nguvu, at-ta'ziz, hadha yu'azzizu dhaka wa dhaka yu'azzizu hadha, yule anamtia nguvu huyu na huyu anamtia nguvu yule. Ndivyo wanavyokwenda ahlus sunnati wal jamaa. Sheikh anasema fayastamiddu ba'dhuha min ba'dhin, na wanapata nguvu baadhi ya hilo kundi la haki kutoka kwa wengine. Hadha huwa almatlubu. Sheikh anasema hili ndilo lenye kutakiwa kwa watu wa sunna kuwa nalo, na jambo hili wamelikosa watu wa bid'a. Aljamaatu almunharifa alhizbiyya, makundi yaliyopinda, makundi ya uvyama na bid'a yamekosa jambo hili. Makundi ya bid'a yalivyo, kila mmoja hupambana kivyake. Utadhani kuna kombe ambalo wanalitafuta, au kuna maslahi ambayo watapewa, au kuna tuzo kwamba itatolewa, wewe umeendelea sana. Kwa hiyo utakuta wanachuana katika mambo, na hawa hawawasaidii hawa. Na ndio maana wana vita kubwa katika mataasisi yao. Utaona watu wanajiita ni watu wa sunna, mwelekeo wao ni wa sunna kweli. Sasa mbona mna vita kwa ajili ya majina ya taasisi, kwamba hawa ni watu fulani na hawa ni watu fulani, hawa huko na mambo yao na hawa na mambo yao, tena wakorofi kweli kweli, wakali, na wanajengeana misikiti jirani. Si unakuta huu ni msikiti wa Ansar Sunna nani, na pembeni msikiti wa Ansar Sunna nani, huku kivyao na kivyao, Ijumaa yao na Ijumaa yao. Ya akhi, vurugu haya mambo yako hapa Tanzania. Tembea uone miji wewe, uone misikiti inayoita ya wanaharakati inavyoangaliana, kwa sababu tu wamegombana kwenye shule huko. Kuna mmoja wao anataka kuhodhi, wakagombana vita, hawa wakatoka wakaanzisha mpango wao. Wao ni watu wa kuzozana, lakini ahlus sunna wal jamaa hata kama hawajuani, lakini wanapendana kwa ile sunna, hata kama hawasaidiani kimada, labda hakuna posho yoyote ambayo unaitoa kuwapelekea huko, lakini watakupenda. Si lazima uwasaidie, pengine huwapi chochote, wala pengine hamuwatembelee ila nadiran, wako huko pembezoni mwa nchi huko, lakini utasikia kheri, wanafanya da'wa, mambo yanakwenda, wanajichanga changa, wanafanya maendeleo yao, mara wamenunua kiwanja, mara wamejenga msikiti, mara wameongeza msikiti, Na mahaba baina yao yako makubwa, wala hawahitaji uwasaidie wewe. Sisi katika Ahlus-Sunna hatuna mambo ya matawi kwamba tuna tawi letu huko tunalilisha sisi, Wakitaka jambo ndo tunawasaidia, tawi letu lile, Vipi hao anjamaa zetu tawi? Mambo ya tawi na mashina tunayaachia miti huko na mahizbi. Sisi hatuna mambo hayo. Maadamu ni mtu salafi, tunamjua ni salafi, tutampenda na kumsaidia kwa usalafi wake. Hatutaki kujua ni tawi la nani, sijui ni shina la nani, mzizi wa nani. Haya tuhusu hayo sisi. Ndio maana unakuta mahaba baina yetu ni makubwa, na watu wanasaidiana bila kuangaliana. Nyie nani? Hawahitaji kujua mambo hayo. Nyie masalafi? Naam.
Dawa yenu ni ipi? Unawasimulia dawa yetu ni hii, maulama wetu ni hawa, basi nyie wenzetu watatoa mchango wa viwanja, watatoa mchango wa msikiti, watasaidia mambo, hawataki kujua. Na pengine kila mmoja na usajili wake, usajili wa kinchi huu, pengine kila mmoja na taasisi yake, labda huyu anaitwa Ibn Uthaymeen Foundation na mwingine Ibn Baz Foundation, mwingine sijui Muhammad Aman al-Jami Foundation. Haya mambo wala hayawashughulishi. Jambo leo ni hili. Haya ni majina tu ya kuzugazuga mambo kwenye nchi hii, kwa sababu ndio utaratibu, lakini sio msingi wa kutuunganisha sisi. Dawa hii wameifanya masalafi miaka, wakizungumza maneno haya na wakiwazodoa mahizbi, na mahizbi wamedhurika na jambo hili mpaka leo hii. Kwa hivyo sisi bwana tunatiana nguvu wenyewe kwa wenyewe, hakuna haja ya kutafuta kadi ya wanachama hapa. Lakini mahizbi lazima uwe mwanachama hai bwana. Mmesahau mambo yaliyopita hapa nyuma. Wanachama na ulipie, kuna ada ya mwezi, ya mwaka, na wewe unakuwa una haki zaidi kuliko mtu mwingine. Ahlus sunna hawako hivyo. Fayastamiddu ba'dhuha min ba'dhin, na wanapata nguvu baadhi ya kundi hilo kutoka kwa wengine. Hadha huwa almatlubu, hili ndilo ambalo linatakiwa. Sheikh anaendelea anasema, amma kathratul jamaati allati laysat ala manhajin wahid famaaluha alikhtilaf. Ama kukithiri makundi, amma kathratul jamaati, ama kukithiri makundi, allati, makundi ambayo laysat ala manhajin wahidin, hayapo katika manhaji moja, famaaluha, basi mafikio mwishilio wake makundi hayo, famaaluha ay masiruha, na mwishilio wake hayo makundi, alikhtilaf, ni kuzozana tu. Na ndiyo maana katika mambo ya msingi tuchunge sana kheri hii tuliyokuwa nayo, kwamba tumeunganishwa na nini? Na da'wa hii ya haki, kupitia dalili zake na misingi yake, kupitia maneno ya maulama wake. Basi tuungane kwa hilo, na ikitokea tumetofautiana iwe ni kwa misingi hiyo, misingi ya dalili na hujja, bali tumetofautiana kwa sababu ya kukhalifu miongozo na maelekezo ya maulama na si kitu chochote kingine. Tukilichunga hili tutafanikiwa katika da'wa hii. Hilo ni jambo la kwanza kalieleza al-Allamatul Fauzan. Anasema thaniyan, lakini jambo jingine, manake swali hapo, mbona makundi yako mengi, maduati wamejazana, lakini athari ni chache? Ameeleza sababu ya kwanza. Sasa ya pili, thaniyan, jambo la pili, la shakka anna fi ikhlasi da'iya, anna fi ikhlasi da'iyati ta'thiran 'ala al-mad'uwi 'azim. Shaka nasema na hapa na shaka, anna fi ikhlasi da'iya, kwamba hakika katika ikhlasi, kwa maana hakika kuna katika ikhlasi ya mlinganizi ta'thiran, kuna athari ala almad'uwi, juu ya mwenye kumlingania. La shakka, hapana shaka, anna fi ikhlasi da'iyati ta'thiran, hakika kuna katika ikhlasi ya mlinganizi athari ala almad'uwi, juu ya mwenye kumlingania. Naam, dai anapokuwa mkweli kwenye da'wa yake, kwamba hafanyi da'wa isipokuwa lillahi rabbil alamin, Allah humtilia tawfik kwa sababu ya ule ukweli wake, ikawa wale ambao wanawalingania wanaathirika na da'wa yake na wanaelewa na wanabadilika. Ikhlasi ina athari kubwa sana. Kwa nini? Shaka ataeleza, kwa sababu hii mioyo iko katika milki ya Allah subhanahu wa ta'ala. Shaka anasema fa idha kana ad-da'iyatu mukhlisan fi niyatihi, na pindi atakapokuwa mlinganizi ni mwenye ikhlasi, mwenye utakasifu wa nia, mukhlisan, anapokuwa ni mwenye ikhlasi fi niyatihi, katika nia yake, wa kana yad'u ila almanhaj sahih, hebu angalia misingi hiyo, na akawa analingania katika mfumo sahihi. Bimaana shekhe anaashiria kwamba ikhlasi peke yake haitoshi. Inawezekana kuna watu wengi wana ikhlas kwenye kazi ambazo wanazifanya za da'wa, lakini hawajafanikiwa pamoja na ikhlasi zao Kwa sababu tu mfumo wanaotumia kwenye da'wa sio mfumo sahihi. Kwa hivyo lazima uchanganye yote mawili, utakasifu wa nia na ukweli kwa Allah, lakini pia usimame katika msingi wa sawa, mfumo ule ule wa haki aliyotumia Mtume alayhi salatu wassalam. Na kwa upande wa pili, usiwe una mfumo mzuri wa da'wa, ukizungumza unaonekana salafi, na mfumo wako, ratiba zako, manhaji yako ni manhaji ya kisalafi, lakini huna ukweli katika moyo wako, una vitu vingine unavyo kwenye moyo huko visivyokuwa da'wa, pia utafeli. Na wengine pengine wakafanikiwa kwa muda, lakini utaona dawa itakosa athar. Kila anapokwenda mbele anazidi kupungua, dawa haikui, inazidi kurudi nyuma. Hizo ni athar za kuwa na mifumo mizuri lakini ikhlasi hakuna. Sheikh anasema fa idha kana ad-da'iyatu mukhlisan fi niyatihi, na pindi atakapokuwa mlinganizi ni mwenye ikhlasi katika nia yake, wa kana yad'u ala almanhaji sahih, na akawa analingania katika mfumo sahihi, wa ala basiratin, na analingania juu ya utambuzi, wa ilmin, na juu ya ilmu, fima yad'u ilayhi, katika hilo ambalo analingania kuliendea. Anasema fa inna hadha yakunu lahu ta'thirun ala almad'u, asema hakika huyu anakuwa na yeye athari juu ya mwenye kumlingania. Wallahi alazim, athari itabaki kwa watu wako, walau baada hin, hata kama ni baada ya muda utaiona athar. Pengine athari zako zitakaa kwa muda mrefu hata baada ya kufa kwako, kwa sababu ya ikhlasi yako. Amma idha lam yakun mukhlisa fi da'watihi, ama pindi asipokuwa ni mwenye ikhlas. Amma idha lam yakun mukhlisan fi da'watihi, ama pindi asipokuwa ni mwenye ikhlasi katika da'wa yake, wa innama yad'u ila nafsihi, na hakika si vinginevyo analingania katika nafsi yake. Wako walinganizi hao, ulinganizi wake wote analingania kwake yeye, atukuzwe, anyanyuliwe, apate daraja mbele ya watu, kama walivyo watu wa bid'a na mahizbi wengi wanalingania nafsi zao na asasi zao. Ama idha lam yakun mukhlisan, ama pindi asipokuwa ni mwenye ikhlasi fi da'watihi, katika da'wa yake, wa innama yad'u ila nafsihi, na kwa hakika si vinginevyo analingania katika nafsi yake, au yad'u ila hizbihi, au yad'u ila hizbiyatin, nyinyi mna nini? Hizbia ndio sawa. Au yad'u ila hizbiyatin, au analingania katika uhizbi, au ila jama'atin munharifa, au analingania katika kundi ambalo limepinda, au ila asabiyatin, au analingania katika ubaguzi, ubaguzi wa rangi, ubaguzi wa makabila, ubaguzi wa kikanda, ikawa mtu wanapeleka dawa kiujamaa ujamaa hivi, asabia, au ila asabiyatin, au analingania katika uasabia. Sheikh anasema hatta walau kana yatasamma bilislam, hata kama lau atakuwa anajiita kwa Uislamu, fa inna hadha la yanfa'u bi shay'in, na hakika hili halinufaishi kwa chochote, kwa sababu ameteleza katika msingi wa ikhlas. Walaysa min ad-da'wati lilislami bi shay'in, na haliwi ni katika da'wa kwa ajili ya Uislamu kwa chochote hilo jambo lake. Walaysa min ad-da'wati lilislami bi shay'in, na haliwi hilo ni katika da'wa kwa ajili ya Uislamu kwa chochote. Si anajiita kwamba analingania Uislamu, maadamu ameukosa msingi huu, hakuna Uislamu wowote katika da'wa yake. Kisha anasema tena wakadhalik, jawabu la leo refu lakini la faida. Wakadhalika, na vile vile, idha kana yad'u an-nasa, jambo jingine ambalo husababisha athari ikawa ndogo kwenye da'wa ni hili. Zingatia hayo mawili alafu ongeza na hili. Wakadhalika, na vile vile, idha kana yad'u an-nasa ila kitabillah, pindi atakapokuwa anawalingania watu kwenye kitabu cha Allah wa sunnati rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, na katika sunna ya mtume sallallahu alaihi wasallam, walakin, lakini la ya'malu bima yad'u ilayhi, Lakini hafanyi kazi kwa yule ambalo analingania kwenye jambo hilo. Ni maneno mengi tu, yeye ni msemaji fasaha, lakini ukifuatilia maisha yake na tabia zake na matukio yake na waliomzunguka, tofauti na anachokizungumza, yuko tofauti na yale maneno ambayo anayazungumza akiwalingania watu. Hili nalo ni balaa jingine, linasababisha da'wa inadumaa, inakwama. Walakin la ya'malu bima yad'u ilayhi, lakini hafanyi kazi kwa yale ambayo anayalingania kuyaendea mambo hayo. Sheikh anasema tabia hii, fahadha aidan, na jambo hili vile vile, mimma yunaffiru an-nasa anhu, ni katika mambo ambayo yanawakimbiza watu kutokana na yeye. Hawezi kubaki na watu, hawezi kuwa na athar, itakuwa watu wanamkimbia. Fahadha aidan, na hili vile vile, mimma yunaffiru an-nasa anhu, ni miongoni mwa mambo ambayo yanawakimbiza watu, yanawaweka watu mbali kutokana na yeye. Wallahu ta'ala ya'lamu ma fil qulub, na Allah subhanahu wa ta'ala anayajua yaliyo katika nyoyo, si ndio eh? Na ndio maana Allah akiujua ukweli anakusahilishia mambo yako. Unaweza ukapitia kipindi kigumu katika da'wa, lakini kwa kuwa ni mkweli ukafanya subra, Allah akakuletea wepesi katika wakati ambao wewe mwenyewe utarajii. Wallahu ta'ala ya'lamu ma fil qulubi, na Allah ta'ala anajua yale ambayo yamo katika nyoyo. Wa ya'lamu ma yaf'alu al-insanu fi ayi makanin, na anajua kile ambacho anakifanya mwanadamu fi ayi makanin, katika sehemu yoyote ile. Ujifiche shekhi, utajificha na watu tu, kwamba utasafiri ukaenda mbali huko ukajifungia huko ukafanya mambo yako siri siri, au ukatumia simu yako, naye anajua una mapassword kila mahali, kila ukiingia password kwenye simu za kupiga pia, mtu akikuwazima simu apige mpaka ufungue password. Una mavitu kwenye simu umejaza huko ya hovyo hovyo, Unajificha kwa watu tu. Tena watu wenyewe ni wale wasiofuatilia mambo ya watu kama ninavyosema kila siku, lakini wale watu wa Mbeya pia hujajificha. Watu wa Mbeya pia habari zako wanazo. Wewe mwenyewe unaweza ukajiona uko sirini, hujulikani, kumbe mambo hadharani, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala ndiye mwenye kutustiri sisi. Sasa nasema hakuna siri kwa Allah. Wa ya'lamu, na Allah huyo wa ya'lamu ma yaf'alu al-insanu, na Allah anajua kile ambacho anakifanya mwanadamu, fi ayi makanin, katika mahala popote pale ulipo. Sasa chunga kukhalifu yale ambayo unawazungumzisha watu. Allah tuhifadhi na balaa hili. Sheikh anasema fa idha kana yubarizu Allah bil mukhalafati idha khala, na pindi atapokuwa huyu mtu huyu mlinganizi, yubarizu Allah, anamdhihirishia Allah, anadhihirika kwa Allah. Fa idha kana, na pindi atakapokuwa yubarizu Allah, anamdhihirishia Allah bil mukhalafa, kwa makosa, idha khala, pindi anapokaa katika faragha, anapokuwa faraghani anadhihirisha makosa mbele ya Allah. Wa idha dhahara linnas, na pindi anapodhihiri kwa watu, yad'u ila alkhair, analingania katika khairi, wa huwa bikhilafihi, na yeye yuko kinyume na hiyo khairi. Sheikh anasema fahadha la yuathiru shay'a, na mtu kama huyu haweki athari ya chochote, na kama itaonekana kuna athari basi ni ya muda mfupi, illa an yatuba ila Allah, isipokuwa akitubia kwa Allah akawa mkweli, Allah hukubali toba za waja wake na akawasitiri waja wake. Fahadha la yuathiru shay'a, na huyu hawezi kuathiri chochote. Wala yuqbalu minhu, na wala hapakubaliwi kutoka kwake mtu huyu. Kwa nini? Lianna Allah lam yaj'al fi da'watihi barakatan, kwa sababu Allah hajaweka katika da'wa yake baraka. Utaipata wapi baraka ya Allah na hali ya kuwa mwenyewe ni khain mukhadi'?
Ukizungumza na watu una sura ya dini, ukiwa faragha unaweza ukafanya ushenzi ambayo washenzi hawafanyi. Sasa unatarajia utanusuriwa vipi? Lianna Allah lam yaj'al fi da'watihi baraka, kwa sababu Allah hajaweka katika da'wa yake baraka. Wanzur, Sheikh anasema, anakupa mifano. Wanzur ila du'ati almukhlisin, na watazame walinganizi wenye ikhlas. Hebu nyanyua jicho lako, hebu fungua masikio yako, ondoa taasub, tafakari kwa akili yako, watizame walinganizi wale wenye ikhlas. Wanzur ila du'ati almukhlisin, na watizame maduati wenye ikhlas. Madha athmarat da'watuhum, nini ni kitu gani imetoa matunda da'wa yao? Madha athmarat da'watuhum, ni kwa kitu gani imetoa matunda da'wa yao? Tazama walivyo, utaona matunda yake. Wahum afradun, na hali ya kuwa wao wako pweke, hawafanyi kazi, labda wako nyuma ya taasisi fulani au nyuma ya kampuni fulani, au kuna nchi hiyo inawasukuma na kuwasaidia. Maana pana baadhi ya da'awat zina udhamini mkubwa, yani katika mustawa wa kimataifa kuna mashirika, ziko serikali zinadhamini da'wa kama hiyo, lakini kuna maduati wa kweli ambao wako wenyewe tu, lakini da'wa yao unaiona ina athar. Anasema wahum afradun, na hali ya kuwa wao ni wapweke, wako binafsi binafsi tu. Sio hayo tu, wala hum addadun, na wana wao wapinzani. Maduati wa kweli, angalia athar walioiwacha kwenye da'wa yao, na hali ya kuwa wao ni wapweke, hawana sapoti yoyote nyuma yao. Wala hum addadun, na wana wao wapinzani. Hebu angalia wakoje na dawa yao ina athari kiasi gani? Hili ni swali. Sheikh anasema amthalu Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah wa talamidhatihi, mfano wa Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah al-Harrani na wanafunzi wake, wa Sheikh al-Islam Muhammad ibn Abdul Wahhab wa ghairihim, kadhalika Sheikh al-Islam Muhammad ibn Abdul Wahhab an-Najdi na wengineo wasiokuwa hao. Tazama kwanza hiyo uone, utaona namna walivyofanikiwa. Dawa yao ina matunda mazuri masha Allah, na uchache wao na wingi wa wapinzani wao. Alafu sasa ukishaangalia upande huo wa kheri, geuka upande wa pili. Wanzur ila kathrati ad-du'ati al-yawm, lakini tazama katika wingi wa walinganizi leo. Wa kathrati aljamaati ad-da'wiyya, na wingi wa makundi ya ulinganizi, mapote ya da'wa. Wa qillati atharihim, na ule uchache wa athari zao. Wa qillati naf'ihim, na uchache wa manufaa yao, wa kunufaisha kwao. Wa qillati naf'ihim, na uchache wa kunufaisha kwao. Ukishaangalia yote hayo mawili, Sheikh anasema lita'lama, ili upate kujua, anna al-ibrata bilkayfiyya, kwamba hakika zingatio ni kwa aina, ni kwa mtindo, ubora, material yalivyo katika dawa yako. Unatumia material gani, junior au feki? Tunaangalia ule ubora wa bidhaa, sio wingi umejaza mastore, lakini midoli tu bwana, au sio? Bwana, changala macho. Anasema lita'lama, ili upate kujua, anna al-ibrata, kwamba hakika zingatio, bilkaifia, ni kwa aina na kwa ubora, la bilkamia, na si kwa idadi. Na si kwa idadi bwana na wingi. Allah subhanahu wa ta'ala anataka utakasifu kwetu sisi na kupatia njia za mitume wake alayhi salatu wassalam. Swali hili ni swali zuri sana. Sheikh ametufunza hapa, ametujenga, ametuongoza, walillahi alhamd.
Ni katika maswali mazuri katika kitabu hiki na jawabu lake linajenga. Bihadha alqadri kifaya, wallahu ta'ala a'la wa a'lam, wa sallallahu wa sallama ala nabina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi alkiram ajma'in, wa jazakumullahu khairan.